Uhali gani mtazamaji wa Big Talent TZ? Bana, karibu sana katika chaneli yako ambayo inakupa maelekezo ya applications, websites pamoja na jinsi ya kukuza YouTube channel yako ili kufikia monetization kwa haraka. Leo katika video hii nataka tuangalie jinsi ya kucheza games za Androids kwenye PC au kompyuta. Games hizi hizi ambazo unazidownload kutoka katika simu yako kupitia Play Store au Google Search zikiwa kwenye mfumo wa APK, na utazicheza zikiwa na ubora na quality ile ile baada ya kuziingiza katika kompyuta. Sometimes kuna kuwaga na magame mazuri katika Android phones hususan kwenye Play Store, lakini unashindwa kuzicheza kwa muda mrefu kwa sababu ya simu kuisha chaji. Unakuta una play kidogo tu lakini chaji imewahi kuisha. Sasa ukihamishia kwenye kompyuta itakupa muda mrefu wa kucheza hilo game na kuenjoy kwa sababu kifaa chako kitakuwa kinatumia umeme directly. Mtazamaji wa Big Talent TZ, unazifahamu games za PSP ambazo unazicheza katika simu, ambazo pia hautaweza kuzicheza bila kuwa na emulator ya PPSSPP. Ndivyo hivyo hivyo kwenye cheza games za Android katika PC, yani kompyuta, utatakiwa uwe na emulator file kwa ajili ya kureceive hizo data za games ili iweze kucheza. Unaweza chukua APK game data ukaingiza katika kompyuta yako, faili litaonekana, lakini ukilibonyeza halitacheza. Litakwambia kompyuta haitambui aina hiyo ya faili. Lakini ukiwa tayari umeingiza emulator katika hiyo kompyuta, hiyo game itaonekana ndani ya emulator tayari kwa kuplay. Sasa mtazamaji, nataka nikupe emulators ambazo zitakusaidia kupokea games za Android katika kompyuta yako. Emulator ya kwanza inaitwa Memu. Utakapoingia kwenye sehemu ya kusearch, ikiwa ni Google au sehemu nyingine, search Memu Emulator for PC. Basi itashuka pale, utaidownload kisha launch katika PC yako. Emulator nyingine inaitwa Game Loop. Hii pia ni emulator itakayokuwezesha kucheza Android games katika PC yako. Nyingine inaitwa BlueStacks. Hii pia ni emulator maarufu kwa ajili ya kompyuta. Nenda ka download kisha launch katika PC yako. Emulator nyingine inaitwa Nox Player. I-download kisha i-launch katika PC yako na uanze kucheza games za Android katika hiyo PC. Nyingine inaitwa Genymotion Cloud. Hii pia ni rahisi kuitumia na imetengenezwa ili utakapotaka kuplay games kupitia hii emulator basi uenjoy. Yeah, mtazamaji, natumai tulikuwa pamoja tangu tulipoanza mpaka sasa tunafikia ukingoni wa video hii. Kwa mtembeleaji mpya basi usiache kudondosha subscribe yako ili upate radha kama hizi za kujifunza matumizi ya Softtech katika shughuli zako mbalimbali. Basi tukutane katika video zinazokuja, nikuage tu kwa sasa, stay safe.